Tukiangalia kundi la aina ya kwanza ya vijana, taqiyun naqiyun, ni vijana wacha Mungu waliokuwa safi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muhibbun liddini, vijana wenye kuipenda dini ya Allah jalla fi ula. Muqbilun ala sharia, vijana wenye kuikubali sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yasumu alfardha, vijana wenye kufunga saumu za faradhi. Wayuaddi zakata malihi, wanatekeleza zaka katika mali waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayusalli lirabbihi fardan wa naflan, na vijana hao wanaswali kwa ajili ya Mola wao mlezi swala za faradhi na swala za sunna. Wayahuju baita rabbihi jalla wa ala, na wanakwenda kuhiji nyumba ya Mola wao mlezi ambayo ni Kaaba. Wayatakallamu bilkalimati tayyiba, na wanazungumza maneno yaliyokuwa mazuri. Wayasilu rahimahu, na wanaunga uzao wao. Wayunfiqu fi sabilillahi jalla wa ala, na wanatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayafalu alkhairati, na wanafanya kheri mbalimbali, mambo mazuri mbalimbali. Wa huwa yuhawilu fahma ad-dini ala alwajhi as-sahihi, na vile vile vijana wanajitahidi katika kufahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika njia ambayo kwamba iliyokuwa sahihi. Wa hum mafkharatul umma, na vijana hao ndiyo fakhri ya umma. Umma wanajivunia kwa kupitia vijana wa aina hiyo. Yambaghi an tu'na bihimul umma, inapasa ummati Muhammadi kwenda kuwasaidia vijana wa aina hiyo ambayo wako tayari kuyafanya mambo kama haya. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati fi dhillihi, watu saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwaweka kwenye kivuli chake siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah jalla fi ula. Minhum, miongoni mwa watu hao saba, washabun nashaa fi ibadati llah, na kijana ambaye aliyekulia katika kuifanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mal hikmatu fi dhalik, kuna hikma gani katika hilo mpaka Allah jalla fi ula kwenda kumpa zawadi, kwenda kumpa hadia kijana ambaye ataamua kukulia katika mazingira ya kumfanyia Allah ibada, katika mazingira ya kufanya matendo mazuri katika dunia hii. Lianna alibadata fi shababi, kwa sababu ya ibada katika hali ya ujana, ashaddun wa ashaqqun wa as'abu, ni ibada ambayo ni nzito kwao, ni ibada ambayo kwamba ina usumbufu na tabu kwao wao. Likathrati dawai lilmaasiyati wa ghalabati shahawat, ni kwa sababu ya wingi wa kuvutiwa na mambo ambayo ya kumuasi Allah jalla fi ula na kushindwa na matamanio ya kijana kama yule. Fa idha lazama alibadata hina idhin, utakapomuona kijana wakati huo amejifunga na kujipinda na kujilazimisha kufanya ibada, dalla dhalika, linaonyesha jambo hilo, ala shiddati taqwahu, juu ya nguvu ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa adhimi khashyatihi, na ukubwa vile vile wa kumuogopa Allah jalla fi ula, min Allah jalla wa ala. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaenda kumpa nafasi hii kijana Aliyekuwa katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuwa katika kuifanya ibada ya Allah jalla fi ula. Ni kwa sababu kijana yule wakati ule wa ujana ana nguvu ya kila aina ya kuyafanya maasi, ana uwezo wa kuzini, ana uwezo kufanya ujambazi, ana uwezo wa kunyang'anya na kumdhulumu mtu, lakini kijana huyu akaamua kupigana na nafsi yake, akaamua kwenda kinyume na nafsi yake inavyotaka katika hali ya ujana wake, akaamua kusimama katika mstari wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaenda kumuweka katika wale watu saba ambao watapata kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah jalla fi'ula. Ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6806. Muslim kaipokea hadithi hii kwa nambari 1031. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii katika kitabu chake Sahihul Jami', utaipata kwa nambari 3603.